Shamra shamra za mwaka mpya zilisheheni kila mahali kote duniani, huku waumini wakimiminika kwenye sehemu za kuabudu. Katika kanisa la JesusWinnerMinistry hapa Nairobi, waumini walifika kwa wingi na kukesha usiku kucha ili kulishwa kiroho, kupata maombezi na baraka na pia kupokea ujumbe unabii wa mwaka mpya.
Anaingia, anaingia. Either.
Askofu Edward Mwai, ambaye amekuwa kielelezo bora kwa kuombea Wakenya na taifa, aliweza kuongoza ibada ya prophetic kesha katika kanisa hili.
Roho yote ya shida, roho yote ya umaskini, roho yote ya magonjwa,
Roho yote ya umasikini, roho yote ya magonjwa, roho yote imenifuata,
roho yote imenifuata, iwe ni laana, iwe ni ya shida, iwe ni ya umaskini,
iwe ni ya laana, iwe ni ya shida, iwe ni ya umasikini, naiambia bye bye.
naiambia bye bye,
Sema naiambia bye bye.
naiambia bye.
Naiambia bye.
Akitoa unabii wa taifa, Askofu Mwai alisema kwamba Wakenya wanafaa kuliombea taifa kutokana na magaidi, mafuriko, migomo ya uchochezi wa kisiasa na pia vifo vya watu mashuhuri nchini.
Mwaka huu tuombe sana, tukatae mambo ya magaidi. Tuombe sana juu mwaka kutakuwa na mafuriko kwa wingi. Tuombe sana tukatae roho ya vifo za watu watajika na wale wako karibu na wao, na hasa wanasiasa watajika na watu wenye majina.
Wakati huo huo, aliongeza kwamba kuna sehemu kadhaa nchini zitakazopata mavuno kwa wingi na vyakula vitaongezeka, huku pia nchi nyingi zikiungana kufanya kazi na Kenya ili kuboresha uchumi.
Kuna sehemu kadhaa katika nchi ya Kenya watafuna chakula kwa wingi kuliko wakati mwingine wote.
Zaidi ya hayo, alisema kuna mataifa yatatoa misaada kwa Kenya na kutekeleza miradi ya ukulima, maji na barabara, huku kampuni zingine pia zikiwekeza na Kenya ili kubuni nafasi za ajira.
Kuna nchi mbalimbali za kigeni ambaye watasimama na Kenya kuinua uchumi mwaka huu. Tena tuombe, kuna nchi zitakuja kupatia Kenya misaada na kufanya maendeleo kama ukulima, maji na miradi ya barabara. Tukiomba, kuna kampuni kadhaa kutoka nje watakuja kuwekeza hapa nchini na italete msaada kwa watu wengi kwa kazi.
Kuhusiana na masuala ya vijana, Askofu Mwai aliwasihi waumini kuwaombea vijana nchini ili kupata neema na kuongeza kuwa serikali itaweza kuzindua kampuni zitakazowafaa Wakenya kwa wingi.
Mungu anataka tuombee vijana sana sana, wasimame na njia ya kuogopa Mungu na waache tabia baya. Na Mungu akasema wale watasimama na Mungu atakuja kufungua njia ambazo zitawafaidi kimaisha.
Katika unabii wa mwaka huu, Askofu Mwai aliwataka Wakenya kuomba zaidi ili kuepuka ajali za barabara, vifo vya kujitia kitanzi na ugonjwa wa kansa ambao umewamaliza watu wengi.
Tuombe sana sana na tukatae roho ya watu kujitoa uhai. Tuombe sana na kukataa roho baya za maajali za barabara. Juu tusipoomba zitaongezeka kwa wingi sana. Watu wafuge na kuomba sana sana. Tukatae ugonjwa ya kansa. Hii ugonjwa ya kansa is a bad spirit. Tuombe tukatae.
Taifa la Kenya kwa jumla liko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Mwaka mpya unapoanza na kutakia kila laheri. Nikiripotia Mwangaza TV, mimi ni Francis Wairura.